Nilikuwa nataka nijue yule mwanamke ambaye ulikuwa umemshika jana, ilikuwa ni bahati mbaya au naye tayari ameshachukua namba?
Wewe yule anakubabaisha?
Mimi nawafikiria hao wake zako wakijua. Unajua wanawake kama wale.
Sidi, najua jungu kuu.
Hakuna cha jungu kuu hapa. Hapa ni sweet 16. Si unajua tena ujuzi mwingi.
Amechoka maskini. Mimi huzuni itaniua leo.
JB.
JB bonge la bwana jibe.
Bonge la bwana jibe Simba.
Ni mwendo wa kuiba tu pombe tu.
Tunaiba pombe.
Mwaka mwingine na wakati mwingine tunakutana mimi na wewe mwanafamilia. Ni muda mzuri kabisa wa kuweza kuendelea kuburudika licha ya kwamba tunakimbizana na mwezi wa kwanza, mwezi ambao una vipengele vingi, vipengele kadha wa kadha, lakini hatukomi wala hatuchoki kuendelea kupambana. Karibu sana tuweze kushirikiana kwenda kuendelea kuonja utamu wa tamthilia ya Huba, tamthilia ambayo inakujia kila siku katika majira ya saa 3 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki ndani ya channel namba 160 kwenye DStv kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa. Ni tamthilia ambayo inazungumza uhalisia wa maisha ambayo watu wanaishi huko mtaani, na nikizungumzia watu wanaishi huko mtaani, mimi pia ni mmoja ya mwanajamii ambaye natokea katika jamii hiyo. Kwa namna hiyo ni kwamba tunaona kabisa kwamba kuna usaliti kwenye familia ambazo tunaishi, lakini kuna ulaghai na kuna mapenzi ya kweli, lakini pia kuna kuumizwa na kuumiza, ni vitu ambavyo vinaendelea. Mimi ni Fredrick Leonard Vuli, mjukuu wa bibi na babu, first born wa baba na mama. Yes. Watu wasonga mbele, tunapata kuona JB akiwa anaulizwa na mama la mama, yani mke wake mkubwa hapa, kwamba je, yule mwanamke ambaye ulikuwa umesimama naye jana wakati tuendelea na sherehe ya Neli pale, umeshasababisha umekuwaje? Kwa sababu JB anaonekana ni mzee wa kuweza kusambaza upendo. Lakini JB akamjibu akamwambia, kwani anakuogopesha? Ambaye anakuogopesha, unahisi atachukua namba? Mwanamke akamwambia hapana, sina maana hiyo, lakini nahofia endapo hao wake zako wengine wakijua, kwa sababu wanawake wenyewe tunawajua ndio hivyo. Kwa hiyo inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo mwanamke huyu yeye anakuwa ameridhika na penzi la JB, regardless kwamba anaona ni mtu ambaye anakuwa na wake wengi, lakini licha ya hivyo pia anafundisha jamii kwamba jamii inabidi kuweza kuzingatia kwamba unapokuwa umekubali kuishi katika ndoa ya mtala, basi wewe mwanamke mkubwa, kwa sababu ndo wa kwanza kuweza kuingia kwenye familia hiyo, basi uwe mtu wa kuweza kupokea na kuweza kukubaliana na kile ambacho kinakuja bila ya kuweza kuwa chanzo cha migogoro katika familia za watu au familia husika. Yes, JB tunaona anafurahi, anacheka baada ya kuweza kusikia maneno mazuri kutoka kwa mke wake kwamba yeye hana shida, lakini anawazia wake wakubwa, au I mean wake wadogo, lakini mbali na hivyo pia yeye yupo tayari kwa ajili ya kuweza kupambania penzi lake. Yes. Watu wanaendelea kuzungumzia habari nzima pia hii ya JB pamoja na mke wake huyu mkubwa. Pia tunapata fursa ya kuweza kukukaribisha kutangaza nasi kupitia channel zetu, na nambari za kuweza kutangaza nasi unaweza kuwasiliana nasi kwa nambari ya simu ya 0684730216, 0684730216. Tufuate pale Instagram, lakini pia Instagram tunatumia jina la Fact News Plus, lakini pia pale Twitter Fact News Plus, ukija pale TikTok ni Fact News Plus, lakini pia YouTube tupo kama Fact News Plus, na mbali na hivyo pia unaweza kutu-email kwa kutumia frederickvul15@gmail.com, frederickvul15@gmail.com. Tupo powered na Explore Usambara kutoka RF Media TZ, lakini pia tupo powered na thebeautyoflushoto na Study in Usambara, ambapo nafasi za kipekee za kuwasomesha watoto katika shule nzuri zipo huku Usambani, mashule mazuri hapo huku Usambani, Lushoto, Tanga, Tanzania. Lakini pia habari nzima pia ya kuexplore Usambara kwamba unakuja kuona vivutio mbalimbali ikiwemo waterfalls, natural forest, game reserves and each and everything beautifulness ipo ndani ya Lushoto, Tanga, Tanzania. Lakini pia habari nzima pia ya kuweza kuja kuwekeza ambayo unatamani kuwekeza kupitia Usambara. Right. Kwa hiyo baada ya kuweza kuona hivyo pia tunakumbuka kwamba JB ndo alikuwa mtu wa kwanza baada ya kwenda kuona kile ambacho alikuwa amekifanya mwanae Fei baada ya kumuua Auntie Halima, ambapo alifika akagundua kabisa mwanae ndo amemuua, alikuwa ameshikilia na kile kisu, akajizima data, lakini akamwambia Mr. Mawani kwamba bwana kuna 1 2 3, kwa hiyo kaa kimya. Sasa wakati sherehe inaendelea pale, Ndipo ambapo JB yeye wakati anaendelea kuzugazuga pale, mdogo wake na mkwe wake ambaye ndo anamuoa Nelly akaja na kuweza kumbless penzi. Akapewa penzi pale chapo, alafu siku akatoka akawa anafunga funga zipo nini, na binti akawa ameridhika, akamwambia endelea kuenjoy kutokea hapa. Okay. Lakini baadaye kuja kugundulika kwamba kuna msiba na kuna mtu amekufa chooni ambaye ni mwanamke. Jamaa kuja kutoa taarifa baadaye walimkataa, akasema kwamba ni kijana ambaye amechanganyikiwa, kwa hiyo watu wasichukulie hivyo sababu sherehe ilikuwa inaendelea na Nelly hakupaswa kuweza kuona sherehe yake ikivurugika ama hakutakiwa kuona sherehe yake ikivurugika kukosa amani, kwa sababu mara ya kwanza wakati wapo kwenye harusi liliingia jeneza la mama yake lililetwa pale, lakini pia mara ya pili hii inatokea issue hapa na pale, kwa hiyo inawanyima amani. Sasa hapa Nelly alikuwa amekwisha kukasirika na akawa amemwacha bwana wake ndani, kwamba kwa nini kwenye shughuli yangu yote ile inatokea dosari. First time mama yangu aliuawa wakati naendelea nikiwa naelekea kufunga ndoa. This time Auntie Halima rafiki wa mama anauawa wakati nikiwa kwenye harusi yangu. So what does it mean? Kwamba akaona hakuna haja, na ndio maana akasema kwamba what am I lacking, kwamba anakosa nini kwenye kile ambacho anakifanya, na akaamua kususa na kutoka. Alivyotoka akamwacha jamaa, anarudi anamkuta jamaa amelala amejichokea, na mwisho wa siku akasema sasa mimi ndo kwenda kuendelea kupata tabu kutokana na kile ambacho kinaendelea hapa. La hasha, ndivyo ambavyo ilivyo. Yes, lakini tunarejea na kuweza kuona sasa Fei baada ya kuweza kutekeleza swala la mauaji hapa hotelini alikuwa amekaa anajipa furaha ya kuweza kupiga mivinyo hapa na pale, na tayari mwenza wake ama mchumba wake naye akaja wakawa akamwa company na amemwa company kuja na mzinga mwingine, wakiwa wanaendelea kujidunga, mambo yanakuwa mazuri zaidi. Lakini wakati wanakunywa pombe, Fei alikuwa anamkumbusha jamaa kwamba bwana, mbali na hili swala la Halima kuweza kufariki umekaaje? Akamwambia mimi nafurahi kuona hivyo, na Halima alistahili hiyo adhabu kwa sababu mwisho wa siku yeye pia ametekeleza swala la mauaji ya mama yako. Na Fei akamwambia je, kama unafurahi kuona Halima akiwa amepoteza uhai, haijalishi ni nani aliyemuua au la? Akamwambia haijalishi, mimi naona Halima amepata adhabu.